Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu kwanza katika jina la Yesu Kristo, na ningeliomba kabla hatujasikia neno la Mungu tungelisimama, tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanakuwa pale Goma, kwa sababu tumepata habari ya kwamba volka imekuwa kubwa sana pale na watu sasa hivi wanakimbia, hatujajua bila watu ambao wamesha kufa, na kama watu wa Mungu lazima tuwakumbuke kwa maombi ili Mungu aweze kuwakingia, Mungu apate kuwasaidia. Kwa hivyo nitakuomba tusimame tuombe kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako pale, Mungu alete ukingo kwa ajili yao. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa mbele zako katika mahuu Bwana. Tunakuja mbele zako Baba, tunakumbuka ndugu zetu ambao wamekuwa katika mji wa Goma, ambao katika mahuu volka imekuwa kubwa na watu wameanza kukimbia. Watu wengine Baba labda wameshapoteza maisha yao. Hatuna kimbilio lingine Baba kama si wewe Mfalme. Tetea taifa lako Bwana, tetea watu wako ambao wamekuwa pale Mfalme, uwakingie Mungu, maana mwanadamu hawezi kunyamazisha makali ya moto ile ya volka, lakini Yesu Kristo peke yako wewe ambaye unaweza kunyamazisha ile Bwana. Ndio maana tunawakabidhi katika mikono yako Mfalme. Simama e Simba wa kabila la Yuda, tetea taifa lako Bwana. Angalia jinsi watu wanavyohangaika, watu wanakimbia, wengine wamekufa, watu wanaachana Bwana, familia zinatengana, woga na mashaka vimejaa Mfalme. Tetea taifa lako e Mungu. Asante Bwana kwa maana uko mwaminifu, umetuahidi ya kwamba Baba lolote tuombalo utakwenda kulitenda. Asante Bwana, jina lako libarikiwe. Asante Mungu, tunashukuru kwa maana uko mwaminifu. Tunaomba hivyo kwa imani kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki sana, na tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tutaangalia andiko letu la kwanza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15. Tutasoma mstari wake wa 55 hadi mstari wa 58. Premier Corinthiens chapitre 15, tutaanzia ku verse yake ya 55 tutakwenda mpaka ku 58. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni zambi, na nguvu ya zambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo ya bure katika Bwana. Amena. Tuangalie andiko la pili, Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 13 tutaenda mpaka 15. Premier Thessaloniciens chapitre 4 tutaanzia ku verset 13 mpaka 15. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Amena. Andiko letu la tatu ni Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa kwanza, na tutaenda mpaka vesi yake ya pili. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba kila mmoja hapa anajua sababu zetu kuwa hapa. Tumekuwa hapa sote ili kuja kujiunga na mama yetu Mama Marie Jeanne katika programu hii ya kusambaza msiba, na sio msiba lakini ni misiba, kwa maana katika mwaka ambao inaisha aliwapoteza watu wengi sana katika familia yake. Hao watu ni watu ambao walikuwa wamewapenda sana, ni watu wa faida sana katika familia.
Walikuwa na mipango kadha wa kadha ambao walikuwa wamepanga pamoja ya kwamba labda watatimiza katika miaka ambayo inayokuja, lakini Mungu hakupenda na kifo kimewachukua, kimewapeleka. Si mtu mmoja, ni watu wengi. Nadhani mtasikia hapa wakati ambapo watu wa familia watakuja kuleta neno. Na kwa sababu hiyo kweli ni uchungu mkubwa sana. Nakumbuka wakati ambapo alikuwa anapata hivyo hiyo misiba, alikuwa ananipigia simu ananiambia, mchungaji, nakuambia tu wewe usiambie watu wengine kwa sababu nimeshachoka. Haitawezekana kila baada ya siku moja mtu fulani amekufa. Wapi? Kwa mama Marijani. Baada ya jumaa moja mama Marijani tena amepata kilio. Baada ya mwezi mmoja amepata kilio, watu wanakuwa vile. Kwa hivyo mchungaji, usiambie watu, acha tu, nitajikaza hapa mimi, nitalilia hapa nyumbani na itaenda vile. Lakini nilikuwa najaribu kumwambia kwamba mama, hapana, acha tuambie watu, kwa sababu ni msiba, ni kilio, ni watu wako ambao wamekufa, ni hali ya huzuni. Na tunaposoma maandiko sisi ambao tunaamini neno la Mungu, Biblia haijakataza mtu kuhuzunika juu ya watu wake ambao wamekufa, hapana. Biblia haijakataza kulia kwa ajili ya watu wako ambao wamekufa, lakini kile ambacho tumesoma neno la Mungu inasema ya kwamba tunapohuzunika tusihuzunike kama vile watu ambao hawana matumaini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pamoja na yote, hata kama huzuni inaweza kuja, ndiyo ni vizuri kulia, ni vizuri kuhuzunika, kwa sababu ni alama, ni uchungu. Kutengana katika mwili ni uchungu, ni huzuni, ni machozi. Kuachana na wapendwa au kutengana na ndugu zako ni jambo ambalo haliko la kufurahia. Ndio maana huzuni inakuja. Hata kama mtu anaweza kujikaza, lakini utakuja kujikuta wakati mwingine machozi yanakuja na mtu unaanza kulia. Kwa hivyo ni jambo la kawaida. Ndio maana unapoona mwenzako anamlilia, analilia watu wake, usimlaumu. Amen.
Amen.
Usimlaumu, sio yeye, hawezi kujikaza, ni hivyo. Anapokumbuka tu mara ataanza kulia. Ninakumbuka hata sisi wote inafika wakati fulani ambao unakumbuka mtu wako ambaye umepotezaga, hata kama ni miaka 10 imeshaisha, miaka 20, mara tunapomkumbuka huzuni tena inaingia, machozi tena yanateremka. Kwa hivyo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kuweza kulilia watu wake, na ndio maana leo tumekuwa hapa. Mnaweza kujiuliza labda mbona watu wamekufaga miaka mingi? Ni katika ile ile hali ya huzuni, katika ile ile hali ya kilio, ndio maana tumekuwa hapa leo. Basi kile ambacho ninajua ni hiki ya kwamba pamoja na hali ya huzuni hatuwezi kupata maneno ya kutusaidia katika hali za huzuni nje ya neno la Mungu. Ndio maana kwa Wakristo wale ambao wanaamini Yesu Kristo, neno la mwisho ambalo wanakuwa nalo kwa kuwafariji, kwa kuwatia moyo, kwa kuwasaidia, kwa kuwapanguza machozi ni neno la Mungu. Katika neno la Mungu ndio panakuwa neno la matumaini, la kutufariji mioyo, la kutusaidia wakati wote ambao tunakuwa na huzuni. Na hiyo ndio sababu Mkristo unatakiwa kutegemea neno la Mungu wakati ambapo katika hali ngumu ya machozi, ya kuachiwa na ndugu zako, tegemea neno la Mungu, pale panakuwa faraja, itakusaidia, utaendelea mbele. Na najua ya kwamba sote hapa tunajua kifo. Biblia inazungumza mara nyingi kwa ajili ya mauti. Mauti yameumbwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kifo kimeumbwa na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inaonyesha ya kwamba kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu, Adamu ndo alikuwa kama vile kilalo ya kuingiza dhambi ulimwenguni, na hiyo dhambi imeleta mauti, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Adamu tangu mbele ya kwamba siku utakula tunda katika shamba la Edeni utakufa hakika. Kwa hivyo nataka kuonyesha hapa ya kwamba mauti ni jambo ambalo limeumbwa na Mungu. Ndio maana katika hali yote ile, kama mwanadamu hata kama anaweza kujichunga namna gani, kufa atakufa. Atakufa kwa sababu neno la Mungu linasema atakufa. Watu wengi wanajaribu sana kulaumu watu wengine. Kwa nini alitokaga Bukavu akaenda Goma? Eske yeye hakuwa anajua kama Goma piko volka? Sasa leo anakufa au leo amepoteza mtoto, watu wanalaumu. Kwa nini alipanda ile bisi? Juani alipanda ile ndege ya Amerika. Yeye jua kama ndege wa Amerika unakuwa hakuwa bugumu. Yeye hana akili. Kama angeacha kupanda ile ndege angekamata air sijui air gani, labda hangekufa. Nikisema ya kutokujua sababu za kifo, wanajaribu kujichanganya katika hali yote ile. Lakini panda ndege yote ile ambayo unajua, uende fasi yote pale kwenye hakuna volka, Uende mahali pote pale ambapo najua panakuwa amani ya kudumu, hawauanaki na masasi, hakuna mauchao na mambo mengine. Neno la Mungu linasema kufa utakufa. Ndio maana ishi ukijua ya kwamba kufa utakufa, siku moja utakufa. Kama hautakufa kwa ugonjwa, utakufa hata kwa usingizi mzuri. Usingizi mnono, unaenda kulala uko na nguruma, uko bien, ulikula umeshiba, unaendea pale. Bwana tusaidie sana. Yaani kwa njia yote ile utakufa. Ndio maana tunatakiwa kuishi tukijua kwamba tutakufa. Na shida sasa ni hii, ni mzuri kujua hivi ya kwamba ukikufa utakwenda wapi. Baada ya kutoka katika maisha haya utakwenda wapi? Hawa ndugu zetu ambao leo tunakuja hapa kuhudhuria katika hii hali ya kutinda msiba, walikuwa wanadamu kama sisi, walikuwa na akili kama sisi, walisoma na mambo mengine, walikuwa na maproje mbalimbali, walikuwa watu wenye mafamilia, wengine walikuwa wanawake, wengine walikuwa wanaume, walikuwa watu wenye kutegemewa katika familia zao, lakini siku ambao nao hawakupanga walikufa, hivi leo hawapo tena. Kile ambacho kinatubakilia ni sisi ambao tuko wazima. Ndio maana wakati ambao tungaliki wazima ni lazima tusikilize neno la Mungu linasema nini, ili tufate njia ile ambayo neno la Mungu linatuambia, kusudi kesho kama itafika tunaweza kutoka katika huyu mwili tuwe na matumaini ya kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inapofundisha kifo inaonyesha kifo aina mbili. Kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili ni matengano kati ya nafsi ya mwanadamu na mwili wake, vinatengana. Mtu anatoka ndani ya mwili, kwa maana hiki kimwili ambacho mnaona ni nyumba ya mtu. Mtu iko ndani. Fredi Lumande ambaye yuko hapa mbele yenu hamumuoni, lakini mnamsikia sauti yake, lakini mnaona mwili wake, si ndio vile? Siku huyu Fredi atatoka katika huyu mwili akienda, huyu mwili bado utabakia na nyinyi pale, utalala hapo mbele yenu na Fredi atakuwa ameenda. Mtaanza kulia, baba rudia, rudia, umeenda mapema. Ameenda, hayupo, mwili wake uko pale, na ni wajibu wenu huyo mwili kuuchukua na kupeleka wapi? Kwenye udongo, kwa sababu kule ndio kwenye umetoka. Kwa hivyo nataka kuonyesha kifo cha kimwili ni matengano kati ya mtu na mwili wake. Hicho ni kifo cha kimwili. Na kifo cha pili ni kifo cha kiroho, ambacho ni matengano kati ya roho ya mwanadamu na Mungu ambaye alimuumba. Anatengana na Mungu, kusema hana ushirika na Mungu, amekuwa mbali na Mungu. Sura ya haya mambo tumeyaona tangu mshamba la Edeni, wakati ambapo Adamu alifanya dhambi, Mungu alimfukuza. Palikuwa matengano. Kwanza matengano ilianza kuingia yeye mwenyewe kabla hata Mungu hajamfukuza. Alipokula tu tunda akasikia sauti ya Mungu ikimuita, papo hapo alikimbia. Alikimbia uso wa Mungu, kusema alijitenga mwenyewe na Mungu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kifo, kuwa mbali na Mungu, hii ni kifo. Na hiyo ndio hali ambayo tunakuwa nayo sisi watoto wa Adamu. Sisi wote ambao tunakuwa hapa tuko bini Adamu, yaani watoto wa Adamu. Na mkitaka katika Kiswahili kingine tunaitwa wana wa Adamu, yaani wanadamu. Hakuna mtu ambaye hapa haiko mtoto wa Adamu. Sote hapa ni watoto wa Adamu. Kwa hivyo baba yetu Adamu alikufa kiroho na akajitenga na Mungu. Na baadaye Mungu alimfukuza katika lile shamba la Edeni ambalo ilikuwa ni sehemu yake ya kutanana na Mungu. Ilikuwa inaonyesha ushirika wa Mungu. Shamba la Edeni, ile fasi kwenye Mungu alimtia Adamu, palikuwa pana represente relation ya karibu sana au ushirika wa karibu kati ya Adamu na Mungu.
Ametupatia kushinda kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na kwa wale ambao hawana Yesu Kristo hawana matumaini yote ile. Lakini bado pangaliki matumaini yao ya kuokoka. Muda bado ungaliki. Yesu Kristo bado anaokoa. Bado injili inahubiriwa mahali mbalimbali. Ni kwako wewe kufungua maisha yako na kumkaribisha Yesu katika maisha kusudi aweze kupatia nguvu ya kushinda kifo. Wale ambao wanaamini Yesu Kristo tunaishi tukijua ya kwamba hata kama tukitoka katika huyu mwili bado tu tutamuona.
Ndio maana shida ambayo tunaweza kuzipitia, mateso ambayo tunaweza kuyapitia, majaribu ambayo tunaweza kuipitia, magumu na magonjwa na mambo mengine hayawezi kututuma tuvunjike moyo, kwa sababu hata kama mwili wetu utaharibika, lakini bado tuko na jengo lingine ambalo limetoka kwa Mungu, bado tuko hai. Bwana asifiwe sana. Hii ndio tofauti kati ya Wakristo na wale ambao hawako Wakristo. Kwa hivyo ili andiko limetupatia matumaini ya kwamba tumekuwa na ushindi kwa Yesu Kristo. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia kushinda ile. Na kile kitabu kingine cha Cha Watesalonika wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 imetuambia kwamba tusihuzunike kama watu ambao hawana matumaini. Kama tunaamini Yesu Kristo alikufa akafufuka, hivyo hivyo siku atakapokuja wale ambao wamekufa katika yeye, wale ambao wamelala katika yeye, Mungu atawafufua kwanza. Na sisi ambao tutakuwa tuko wazima kwa ile wakati, kama tutakuwa tungaliki wazima, kama atakuja leo, akikuja saa hizi, tutabadilishwa na tutakwenda kumlaki Bwana hewani. Na andiko letu la mwisho ambalo tunakwenda kumalizia ni lile la kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa kwanza. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Manake kama hapangelikuwa makao, Yesu angetuambia. Yesu hawezi kusema uongo, kwa sababu nyumbani kwa Baba mna makao, tena hapana madogo, mengi, mna makao mengi. Akasema ya kwamba naenda kuwaandalia mahali, ninapokwenda kuandaa mahali nitarudia tena. Bwana asifiwe sana. Nitarudia tena kufanya nini? Nitakuja kuwakaribisha kwangu kule kwenye nilikwenda kuwaandalia mahali, ili kwenye mimi nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wandugu wapendwa wa Kristo na wote ambao mmekuwa hapa, matumaini ya Wakristo ni kwamba Kristo alienda kutuandalia mahali na atarudia tena, atarudia tena. Na kurudi kwa Yesu Kristo itakuwa ni kuja kutuchukua ili atukaribishe kwake. Nitaka kutia moyo ndugu mpendwa ambao umekuwa hapa ya kwamba kuna makao mbinguni ambayo Kristo amekwenda kutuandalia, na wale ambao wataingia katika makao ile ni wale ambao walimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kuna nyumba ambazo zimejengwa mbinguni, si nyumba za matofali, si nyumba za miti, si nyumba za mawe. Katika nyumba hizo hamna panya. Wenzetu ambao, acha niambie, kuna wandugu wetu ambao wametoka nyumbani siku mbili tatu. Wandugu, hizi nyumba zetu zina panya, muna kunguni, muna ni nini ile mende.
Amen.
Donc mutazi donc tusiwazie kama tumefika mbinguni wandugu, bado tuko mdunia ile ile. Sasa mimi natembea mabarabara na mbele sasa tulikuwa tuko kunyumba, alikuwa anatuambia barabara za Amerika bwana. Maana yake utapandisha pantalon unafikiri kama unataka kuvuka mnini? Mumai, unafikiri labda ni ose baki na ngara sasa utafikiri ni mai. Mko mnaviona hapa? Si mko mnaona mabarabara? Donc duniani ni duniani tu. Makao ambayo Bwana amekwenda kutuandalia mbinguni ndio makao ya raha. Tutaishi muraha ya milele. Tutaishi huko, hakuna njaa, hakuna mateso, hakuna kilio, hakuna tena siku tutakusanyika hapa tuko tunaomboleza wale ambao wamekufa. Hapana. Tutaishi katika raha ya milele, na wale ndugu zetu ambao walitutangulia mbele wakiwa wamemaliza mwendo wao vizuri, tutawaona tukimtukuza Mungu miaka yote. Hakuna kuchoka, hakuna kulia, hakuna huzuni. Hayo ndio maisha ambayo ningekutakia na wewe pia uweze kuyatarajia. Please, kama uko hapa, make sure usikose kuingia katika makao hayo. Ndio siku ambayo utaingiaga fasi, unaona kweli nimefika fasi. Sasa tumekuja hapa Amerika. Ndo Amerika hapa au tunga tunaenda? Mchungaji, tumefika au bado? Ndo Amerika au kungali kitu? Au tungali mpassage?
Tuna Amerika mpya.
Bandugu, ile Amerika mko ndo hii. Mayani ndo iko hapo, budongo buko, wakati tabia pakoki mayani, maana yake sijui ni ndo hii iko pale. Na vingine na vingine vya mingi sana. Kwa hivyo tunatarajia kuingia katika mji ambao hatutaona taabu yote ile, tutaishi muraha ya milele.
Amen.
Basi acha Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, asante. Ilisha tufanane na yeye.
Hapa ninasimama kwa kuweza kuwapa biografia. Kwa ufupi, mmesikia biografia kama vile mchungaji ametoka kueleza ya kwamba mama alichanganyikiwa na aliishiwa kuona kifo baada ya kifo kila itwayo leo, tena katika jamii moya. Ilikuwa kitu kizito sana. Kwa hivi siku ya leo hapa St. Louis, Missouri, tarehe 22 mwezi wa 5 miaka wa 2021, ndio mama aliweza kutayarisha kusema, kwa sababu katika lile hali yote mlisimama pamoja naye. Kuna watu mliweza kumsaidia hata na dola 100, dola 50, dola 200, Iliweza kumtia moyo sana. Bwana wetu asifiwe. Ndio kwa yale anasema hapana, kazi yenu isibakie bure, lazima ikumbukwe. Ndio maana ameandaa hii siku ya leo iwe siku nzuri ya kumbukumbu ya kuweza kukumbuka kazi mzuri yenye mulifanya. Na aliweza kushukuru sana mchungaji kwa sababu alisimama naye sana. Yeye binafsi alikuwa anasikia kama amechoka, aweze akaambia mtu, leo nimefisha fulani, leo fulani amekufa. Lakini mchungaji aliendelea kusimama naye. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na Mungu akubariki na timu yote lenye mnafanya kazi ya Mungu pamoja. Kwa maneno machache anasema, mimi Marie Jeanne Angeango pamoja na familia yangu yote, na mimi nimo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni dada yangu mkubwa, manake katika familia wanajua kwamba kule kuko Marie Jeanne, babu na Chome wako huko. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na familia yote tunashukuru ujio ya kila mtu yeyote mwenye aliyepokea mwaliko na kuitikia. Kwa hivi tunasema asante kwa kuona wageni kutoka sehemu tofauti. Tunapongeza sana wandugu wetu wa hapa St. Louis. Mumeacha kazi yenu, mumekubali kuitika mwaliko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kama vile mumekwisha kuona mchungaji wetu, na tutawatambulisha na wengine watu wa maana sana. Tunasema kwamba asante sana kwa ujio yenu. Tunataka tushukuru pia familia ama wandugu wenye kutoka kwa sehemu za Kansas City, ni hapa Missouri, lakini ni site zingine. Mnaweza kusimama mnatupepea tu.
Amen.
Wale ni wajirani tuliishi nao toka kambini mpaka hapa, ile ujirani haiishi, inaendelea kukomaa. Tuna wageni wetu kutoka Kentucky ama Kentucky.
Amen.
Amen. Tuna wageni toka Tennessee.
Amen.
Amen. Tuna wageni toka Colombia.
Amen.
Kama uko mahali hapa sikutaja kwenye umetoka, simama utupepelie, ama ikiwezekana tuambie kama unatoka wapi, itakuwa vizuri, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Natoka Georgia Atlanta.
Amen.
Toka Georgia.
Atlanta.
Amen.
Patrick from Georgia.
Oh, karibu.
From Georgia. Asante sana kwa wageni wetu kwa kuweza kutukaribia katika hali ya hii zinduo ya misiba. Na sababu kubwa ya kualika hapa ndiyo hii. Mimi dada wenu mpendwa, pamoja na familia nzima, tumepoteza jamaa na tumejaa na huzuni nyingi moyoni sababu ya kupoteza baadhi ya watu katika familia. Na ndio maana tulipenda siku ya leo tuweze kushiriki nanyi pamoja hata kikombe moja ya mai, kwa sababu ya kuweza kufarijiana kimoyo katika lile hali ya huzuni. Katika lile jamaa, Katika ile familia tulipoteza watu namba 9 ama kenda. Juu nikisema 9 utafikiri ni 6, lakini ni kenda. Majina yao ndio hii. Tulipoteza shangazi aliyeitwa kwa jina la Selina Nyakadundu. Aliweza kuzaliwa kwa miaka ya 1938 na alifariki mwezi wa 5 tarehe 22 miaka 2020 au miaka jana. Kwa ujumla aliishi katika uso wa dunia miaka 92 ama 92. Alibaki miaka 8 tu aweze kufika miaka 100. Na katika maisha yake alizala watoto 10, na kabla haya aga dunia watoto 5 walitangulia, lakini watoto 5 wako hai. Na katika wale watoto 5 kukua hai, kwa ujumla wajukuu na wajukuza aliacha familia ya watu 125. Namba ya pili tulipoteza mdogo wetu mwenye ameitwa kwa jina la Pitua Uyenye. Alifariki kwa mwezi wa pili tarehe hiyo hiyo 22, ilikuwa kwa mwezi wa pili kwa miaka iliyopita ama miaka jana. Ule aliacha mtoto mmoja tu. Kwa ujumla aliishi miaka 35. Ule alipoteza maisha angaliki kijana mwenye nguvu sana. Bwana wetu asifiwe sana. Na tena kwa namba ya tatu tulipoteza mjomba aliitwa kwa jina la Upio Lebe. Upio ni mmoja ama ya Wamapasa. Tunakuwa na Wamapasa anaitwa Upio ama Udongo. Sasa Upio ndio mzaliwa wa kwanza kwa Wamapasa. Ule alifariki Januari tarehe 2 miaka iliyopita ama miaka 2020. Alikuwa na miaka 40 na aliacha watoto kenda au watoto 9. Tukapoteza mama mdogo aliyeitwa kwa jina la Josephine Fuambe. Ule aliweza kuaga dunia tarehe 6 ya Januari miaka 2020. Alikuwa na miaka 65. Kwa bahati mbaya ama mzuri hakufanikiwa kukua na mtoto yeyote ule. Tena kwa namba ya 5 tulipoteza mtoto wa mjomba aliyeitwa kwa jina la Guillaume Lebe. Alifariki mwezi wa 8 tarehe 5 miaka iliyopita ama miaka 2020. Alikuwa na miaka 42 na ameacha watoto 8. Tena tukapoteza ndugu aliyeitwa kwa ile kwa namba ya 6 tukapoteza ndugu aliyeitwa kwa jina la Bosco Mjimai. Alifariki miaka hii tarehe 2 wa mwezi wa 3. Alikuwa na miaka 43 na aliacha watoto 8. Kwa namba ya 7 tulipoteza ndugu mkubwa ama ndugu wetu mkubwa mzaliwa wa kwanza wa baba, aliitwa kwa jina la Bodwe Areju. Alifariki tarehe 4 wa mwezi wa 3 miaka tunayo ama 2021. Kwa ujumla miaka yake ilikuwa 65 na ameacha watoto 15. Kwa namba ya 8 tulipoteza mama mdogo aliyeitwa kwa jina la Georgette Uzele.
Uzele alifariki tarehe 6 mwezi wa 3 miaka tunayo, na aliishi muda wa miaka 70 ama 70. Ule alibarikiwa na kuacha watoto na wajukuza ama na wajukuu wote kwa jumla watu 50. Kwa namba ya mwisho tulipoteza mjomba aliyeitwa kwa jina la Uonda Lebe. Alifariki tarehe 27 mwezi wa 3 miaka tunayo. Miaka yake yote kwa ujumla aliishi ulimwenguni hii miaka 58. Ndio ilikuwa miaka yake ya kuishi kwa dunia hii. Na ameacha watoto na wajukuu watu 43. Bwana wetu asifie sana.
Amen.
Kwa hiyo hatuna cha kuwapa wandugu na warafiki. Jambo kubwa tunawapa shukrani na tunawapa pongezi sana kwa kuweza kuacha mashifti yenu, kwa kuweza kujitahidi kufika mahali hapa. Nasema Mungu awabariki.
Amen.
Na tunashukuru wote wenye waliweza kutoa muda yao kwa kuandaa cha kukula, kuandaa cha kukunywa. Mungu akumbuke kazi yenu.
Amen.
Na tunapongeza familia ya Bin San, inaita San Bin ama Bin San, Bin Salim, Salim, Salimu, Salama. Ukiona kama tulipata nafasi ya kuweza kuandaa hapa ma decoration yote, dada Salama alishughulika sana. Mungu akubariki sana dada. Kuna kitu kizuri Mungu amepanda ndani yako, na ile mbegu izae matunda.
Amen.
Na kama ukikuwa hata na sherehe yoyote umuone dada Salama, hautakosa decoration. Usiende kulipa pesa fasi nyingine, afadhali mupe tu pesa kazuri, afadhali binti yetu tena akuwe mzuri kuliko pale, si ndio?
Amen. Amen.
Ukiwa na sherehe ya mariage, ukiwa na sherehe yoyote, ona dada Salama. Haleluya!
Amen.
Hapo Mungu atakubariki sana, na uendelee kufundisha wengine fundi hiyo, ufundi hiyo wafundishe wengine, hasa hasa wadada wetu hao wasibaki wapufu. Bwana wetu asifie sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa kumaliza, mtasoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake 22 mstari wa 11 hadi 13 ili tupate kumaliza pale, na baada ya pale nitaalika dada atakuwa kuwasalimia. Apocalypse 22 11 jusqu'à 13. Tatusomea kwa sauti ili
Ufunuo
Ufunuo 22 11 13.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mwenye
Ufanyayo mbaya, ufanyayo mambo machafu, mambo kali kali ya kutisha ulimwengu, ufanyayo mema, ufanyayo mambo mazuri ya kupendeza, ya kufurahisha, ya utukufu, endelea hivyo hivyo,
Amen.
kwa sababu Yesu anasema kwamba yeye anakuja, yuko njiani, azaliko ya kolemba te ata bolembi, azaliko ya. Haleluya! Acha kuchoka, yuko nakuja, yuko njiani na anakuja na majira, kwa sababu mtu mwenye umeajiriwa kukampuni unangoya majira yako ya Friday,
Amen.
Majira yako ya after 2 weeks, si ndio? Na vivyo hivyo ule Yesu anakuja na majira ama na payment ya kulipa kazi yangu na yako na yetu.
Amen. Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Karibu mama. Karibu mama Mokambi, useme neno moja ama mbili tu. Najua kwamba unaongeaka mingi, lakini utasema neno kidogo, usiseme ya mingi.
Niko na urefu vile bwana, mimi naisha nasumbua mimi tu, nisimama tu bure.
Tunapenda tukuone kabisa.
Niseme nini? Naona nishamaliza yote. Tena msaba nienda bakia hivyo. Mbona sione msaba nienda bakia kusema.
Si tunaanza sikia sauti.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Basi panasema tu nitimie. Acha nisimama nitimie. Sina kusema na sina kuleta kwenu. Bora tu mimi nashukuru kila mtu. Presence ya kila mtu mwenye naacha kazi yake anajitesa kwa kufika hapa. Ninashukuru na sina shukurani nyingine ya kusema. Kaka naisha sema na kweli sasa sijui niseme nini. Mungu ndio anajua kazi yako na Mungu ndio mwenye atakulipa. Binadamu atapata sema tu, utaona kama hivyo nasema na ya kinywa, lakini roho ya mtu ndio sanduku mwenye najua. Roho ndio nayuaka mabaya na mazuri, na roho ndio nayuaka fulani nafanya nini kwa wakati.
Anarepresente president yetu Tshisekedi hapa.
Amen. Amen.
Yeah. Tshisekedi akikuja naanza kuuliza nani kwanza?
Yeah.
Yeye.
Yeah.
Tumupigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nimefikia, lakini nashukuru sana kwa niaba ya jamii ya Wakongomani hapa St. Louis. Tumeshukuru wageni ambao wamekuja, wametoka mastate, wamoja wameongeza magari, sio rahisi. Hiyo ni alama ya upendo mnaonyesha ambao hatuwezi kuwarudishia. Mungu anajua na atakachowarudishia.
Amen.
Tumeshukuru sana kwa hotuba ya watu ambao walituacha. Tunaamini kwamba kama Wakristo ni Mungu ametenganisha mwili na roho, hawakufa, wako hai. Na neno la kuambia vijana ni kwamba Mungu anasikia sana maombi ya vijana, kwa sababu anaamini kwamba vijana bado wana nguvu ya kudhihirisha jina lake katika ulimwengu wa sasa.
Amen.
Neno la kuambia wazazi ni kwamba Wakongomani tuwekee hazina ya watoto kiroho na kimwili. Amen.
Amen.
Kwa sababu tukiwekea watoto wetu hazina ya kiroho na kimwili, taifa la Wakongomani itakuwa kubwa sana na itafanya vitu vya ajabu. Mengine ambayo tutafanya tusipowekeza vijana wetu hazina ya kiroho ambayo ni mzazi mwenyewe atengeneze maisha na hazina ya kimwili, kwa sababu usipochimba mfereji maji yanaenda jinsi yanavyotaka, itakuwa ni kitu cha ajabu.
Kiolele.
Na washukuru sana ndugu zangu wote waliofika hapa, na kushukuru sana mama Marija, yule ni rafiki sana. Nashukuru kanisa, shukuru hata Salama na kazi ameifanya. Hii ameifanya ni kwa niaba ya jamii nzima ya Wakongomani.
Amen.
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 Asante.